Msanii wa Bongo Flava Rayvanny ameweza kutoa nyimbo mpya ambayo pia ameweza kumshirikisha Diamond ambayo pia inajiita Nesa Nesa, ngoma fulani hivi ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika social media sawa kwa Kenya. Kumbuke tu ni nyimbo ambayo pia ni ya mapiano vile ambao pia waliweza kutoa tu hivi majuzi, na watu wengi tu zaidi wamekuwa tu wakisema kwamba huenda tu labda Rayvanny hiyo jina ya Nesa alitoa tu hapa nchini Kenya. Katika interview moja akifanya kule Tanzania ameweza kuulizwa hiyo swali baada tu ya neno kuenda viral, kwa sababu ni Nesa ni neno fulani hivi ambao pia linajulikana sehemu fulani tu kule Ukambani, ama watu wanatoka kule Ukambani ama North Eastern wanaelewa zaidi hilo jina linamaanisha nini, but kwenye comment section wataweza kutuambia. Lakini Rayvanny ameweza kureveal tu ya kwamba hiyo jina Nesa aliweza tu kuweza kutoa hapa nchini Kenya, na ndio maana tu akaweza kutumia katika nyimbo yake ya mapiano ambayo pia wameweza kufanya na Diamond Platnumz, akisema kwamba mara ya kwanza wakati ambao pia aliweza kuchezesha Diamond Platnumz hiyo nyimbo na hiyo pia hiyo neno Nesa, basi Diamond Platnumz aliweza kuona kitu ambacho pia ni very unique kabisa, kwa sababu watu wengi tu zaidi hawaelewi Nesa ni nini kule Tanzania, lakini ameweza kureveal tu ya kwamba aliweza kuitoa tu hapa nchini Kenya, ama kwa baadhi tu ya nyimbo ambazo pia alishawahi kusikiza hapa nchini Kenya. Alisema kwamba alitoa tu hiyo neno hapa na akaipenda zaidi, na tayari tu aliweza kuambiwa tu maana yake na baadhi tu ya watu ambao marafiki zake ambao pia alikuwa tu anajuana nao hapa nchini Kenya, na ndio maana tu akaweza kutumia katika nyimbo yake mpya ambao pia inafanya vizuri sana, ambao pia ni ya mapiano. Mapiano pia watu wengi tu zaidi wanasikiza, lakini hawajui kwamba hiyo jina ambayo pia alikuwa tu ameweza kutumia ni la hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia kimeweza tu kumforce Rayvanny tu akaweza kuexplain kwa upana tu kwamba hiyo jina Nesa iliweza kutokana tu ama inspiration ya hiyo nyimbo tu iliweza kutoka tu hapa nchini Kenya. Hata kama watu wengi tu wanaisikiza, wanafaa kujua kwamba hiyo jina tu iliweza kutoka hapa nchini Kenya, kwa sababu tu Wakenya wengi tu zaidi walikuwa wametoa tu reactions zao pale katika mtandao wake wa Instagram na pia tu katika mtandao wa TikTok, wakisema tu ya kwamba Rayvanny tu alikuwa ameweza kutoa hiyo jina hapa nchini Kenya, na ndio maana tu Rayvanny mwenyewe akaweza tu kuweza kuclear the air, na ni kitu ambacho pia kinaonyesha tu ya kwamba watu wengi tu zaidi wanasikiza mziki wa Kenya, ni vile tu Wakenya wenyewe tu hawasupport kabisa, kwa sababu mtu wa kutoka nje kuweza kutumia jina kama hiyo ambayo pia watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect, ni kitu ambacho pia ni kikubwa zaidi. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.